Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'd. Ndugu zangu, kitu alichokizungumza mwalimu wetu Mwalimu Sefu ni kitu muhimu sana kuhusu watoto wetu kuisoma dini yao. Tuwasimamieni watoto wasome dini, wafundishwe dini waijue, lakini pia tuwaleeni katika kufuata yale mafunzo ambayo wanafundishwa mafunzo hayo. Maana kuna kujifunza na kujua mbali, alafu na kuyatenda, kuyafuata yale unayoyasoma, hicho ni kitu kingine. Hasara kubwa inayopatikana katika maeneo na katika miji ni watoto au watu kujifunza dini na kutoitumia, au watu kutojifunza kabisa dini, ima kutosoma kabisa elimu ya dini, lakini wale wanaoisoma nao hawayafanyii kazi yale waliojifunza. Na hii ni kutokana na nini? Na malezi, malezi ya nyumbani, lakini pia malezi ya pale wanapofundishwa. Alilmu bila amal kashajari bila thamar, elimu pasi na kuitumia ni kama mti usiozaa matunda. Mwembe lakini hauzai, tabaki na jina la mwembe lakini hauna faida yoyote. Sasa ndio mtu ambaye anayo elimu ya kutosha tu, amesoma, lakini elimu yake haitumii. Huyu ni kama vile mti ambao hauna matunda, hauzai matunda. Kwa hiyo tunatakiwa tuwalee watoto wetu malezi ya Kiislamu pamoja na kuwasomesha. Tushirikiane waalimu na wazazi juu ya malezi. Akienda madrasa akasome, na mwalimu akiwa kule madrasa ya yule mwanafunzi ahakikishe kwamba yale anayosoma anayafanyia kazi. Kama imetokea umefika wakati wa swala, basi kijana aingie msikitini aswali. Kuna wakati mwingine unaweza ukakuta madrasa iko jirani kabisa na msikiti, na hivi ambavyo wanafunzi siku hizi wanaingia mida ya mchana ya jioni madrasa saa 9 labda, basi inaadhiniwa swala ya alasiri au magharibi, lakini mwalimu anaweka mkubwa wale wanafunzi atulize fujo pale madrasa, wasiwafanyie fujo wale wanaoswali msikitini. Pengine naye amwache yule mkubwa wasimamie, yeye ndiye akaswali msikitini, lakini hawa kawaacha madrasa. Sasa hawa watajifunza lini? Au anaweza akawatoa kama nendeni mkaswali, lakini kutoka pale wanakwenda kucheza. Yeye anaingia msikitini anaswali, akimaliza kuswali bila kujua yupi kaswali yupi hakuswali, anaingia msikitini na ni madrasa, watoto anawaita, wanaingia, anaanza tena kuwasomesha. Hawa unawasomesha nini? Kwa nini usiwasimamie kwenye ile swala nayo kuhakikisha kwamba wanaswali? Kwa kweli hivi ni vitu ambavyo natakiwa tukazane navyo sana, ili hawa watoto wapate elimu, lakini wapate pia na malezi, wapate na tabia za Kiislamu. Mzazi nyumbani hakikisha mtoto anaswali. Mzazi nyumbani, kama kuna tabia mtoto anayo iko kinyume na mafunzo ya Uislamu, takiwa uikemee, na hata mwalimu ukiijua pia uikemelee, na ikiwezekana mwalimu kufuatilia tabia za wanafunzi wako, basi ni jambo bora sana, ili tupate watoto ambao baadaye watakuja kuwa ni wazee wema, na baadaye watakuja kuwa ni wanajamii, viongozi wa jamii ambao Wanakwenda na mafunzo ya Kiislamu, ni waadilifu. Uadilifu unaanzia kwenye mafunzo, kwenye malezi. Kwa baadaye mtu atakuwa mwadilifu kwa sababu alilelewa malezi ambayo ndani yake ana uadilifu. Kwa ndugu zangu, swala la kusomesha watoto dini ni swala muhimu sana, na tutahadharini sana na mabadiliko ya zama. Kila siku kunakuja vitu vipya. Sisi na mafunzo, ukiingia tu kwenye YouTube unaweza kujifunza, ukiingia Google unachokitaka utakipata. Haya ni mambo yapo kweli, lakini haya yatakiwa yaturahisishie au yawarahisishie wale wanaosoma kwa mashehe zao. Kama kuna kitu kidogo kinamtatiza, anaweza akaingia, labda kwa wakati ule hana kumbukumbu nacho, anataka kikumbuke, aingie Google akajifundisha, lakini tayari amejifunza, anakijua. Asitegemee Google kujifunza, hiyo ni hatari sana. Maanake ule kwenye Google humjui nani ameingiza elimu mule. Je, ni Muislamu si Muislamu? Kama ni Muislamu ni mwadilifu si mwadilifu? Na elimu inatakiwa ichukuliwe kwa watu waadilifu, ichukuliwe kwa watu ambao ni wema. Elimu inayochukuliwa kwa watu wema inakuwa na baraka, na ikisha kuwa na baraka inakuwa ina manufaa kwa watu. Ni vizuri ukachukua elimu kwa watu waliosoma elimu lillahi, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyomwambia Mtume, iqra bismi rabbik. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwalimu mkuu, lakini mwalimu mkuu huyu ukiangalia namna alivyosoma, darasa yake ya kwanza kabisa aliambiwa asome kwa jina la Mola wake. Kwa sasa na wengine nao wanaofuata wawe wamesoma kwa jina la Mola wao, ndio elimu yao itakuwa ina manufaa na ndio elimu yao itakuwa ni kiongozi. Kinyume cha hivyo, elimu inaweza ikatumika vibaya. Elimu ni kama silaha. Silaha, bunduki, upanga, unaweza ukatumika vibaya au vizuri. Tunaambiwa kwamba Mtume alikuwa akipigana jihadi, sio? Alikuwa akitumia upanga. Dini ya Uislamu imetetewa na upanga. Dola ya Kiislamu imetetewa na upanga. Wale watu walikuwa wakipiga vita Uislamu walikabiliwa kwa upanga. Baada ya kukabiliwa kwa hoja, wakaamua kuingia kwenye vita, wakaamua kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume alitetea kwa nini? Kwa upanga, yeye na swahaba zake. Kwa tayari upanga hapo umefanya kazi nzuri, sio? Lakini upanga huu waweza utumia jambazi, au hata kipindi kile kile upande wa pili pia wa wasiokuwa Waislamu walikuwa wakitumia huo huo upanga. Kina Hamza ameuliwa kwa kitu gani?
Upanga.
Kuisha mikuki, silaha mkuki. Na mkuki huo huo wapo Waislamu waliowaua wale wasiokuwa Waislamu, wakasimamisha nani, dola yenye nguvu ya Kiislamu. Sasa ndio ilmu nayo ni hivyo hivyo. Kama utampa mtu wa ilmu ambaye hana takwa, basi sasa kumuuzia silaha jambazi. Ndio maana katika madrasa zetu takiwa tufundishe sana adabu. Watu tuwafundishe ilmu, lakini na adabu, na tuwafundishe sana uchamungu, vitendo, yale wanayosoma wafanye kwa vitendo. Lakini ni jambo kubwa sana pia tuwape vijana na kuwafundisha nyiradi mbalimbali ambazo zitatengeneza nyoyo zao, kama alivyosema Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala bidhikrillahi alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu qulub, wale ambao wameamini na zinatulizana nyoyo zao kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu.
Tatma'innul qulub.
Zinukeni kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu zinatulizana nyoyo. Kwa hiyo nyoyo zinatulizana bidhikrillah. Ikiwa zinatulizana bidhikrillahi, basi tuwape watoto auradi mbalimbali wawe wanazifanya kila siku, wakuwe na hizi nyiradi ili nyoyo zao zitulizane. Na utulivu mkubwa kabisa unaopatikana katika moyo, maana yake ni kuwa mtu anakuwa mwema. Na ndio maana mtu mwema akifa anaambiwa, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya, e nafsi yenye kutulizana we, rejea kwa Mola wako hali ya kuwa radhi mwenye kuridhiwa. Wema ndo wanaambiwa hivyo akifa. Kwa hiyo ikiwa bidhikrillahi tatma'innul qulub, maana yake ni kwamba dhikri inatengeneza tabia za mtu, Dhikri inamfanya mtu anakuwa mcha Mungu, dhikri inamfanya mtu anamkumbuka Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na anakuwa na hofu ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtaja sana, basi anakuwa nusba ilaika, mbele ya macho yako. Unaingia katika kile ambacho alikisema Jibril alayhi salam kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, antabudu Allaha kaannaka tara, kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, ambayo hayo ni makamu ya ihsan. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale watu wa ihsani, wale muhsinin, ambao muhsinin kwa tafsiri ya hadithi, antabudu Allaha kaannaka tara, kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wewe unamuona. Kwa ndugu zangu, ilmu isomeshwe, walimu wenzangu, ilmu na takwa, ilmu na adabu, ilmu na amali. Hiki ni kitu muhimu sana katika mafunzo na katika kazi yetu tunaifanya. Sasa hivi serikali yetu katika mtaala wa ilmu imeingiza na masomo ya dini ya Kiislamu. Ni jambo zuri, ni jambo zuri, sababu itakuwa Uislamu wasomwa mpaka mashuleni. Lakini pamoja na uzuri wake, ndugu zangu, hii haitatosha tuseme kwamba watoto sasa kule shule kule kuna mtaala wa elimu ya dini sasa. Kwa mtu akienda shule anasoma kabisa dini huko huko. Hapana, haitotosha. Haitotosha kwa sababu kwanza walimu watakaosomesha kule tutawajua ni kina nani. Humo wataingia mpaka soko wa Uislamu. Wanakoshaanza kuchangamkia fursa huko, wako vioni wanajifundisha Uislamu. Kitakachozingatiwa na serikali ni mtu ambaye ana shahada ya ualimu na katika shahada yake masomo husika yamo. Halafu sasa, je, huu mtaala utatosha, utatosheleza kwamba tupate wanawazuoni ambao wamesoma mtaala huo? Hivyo ni vitu vile ambavyo hatujavijua mpaka sasa vitakuwaje. Ama hili la kuwa waalimu ni kina nani, hili 100% watasomesha Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tena asilimia kubwa ya watakaosomesha sio bismi rabbika, itakuwa sio bismi rabbika, bal bil maslahati dunyawiya au bil ujra. Watu watasomesha kwa ajili ya malipo, mishahara, maslahi ya kidunia. Uone sasa tunaambiwa kwamba sasa jamani, changamkeni fursa nyinyi watu wa madrasa, ingizeni katika madrasa yenu masomo haya, madrasa zisajiliwe hizo, vijana wakitoka hapo wakaajiriwe. Sawa, ni jambo baya, sio zuri. Vijana wetu wakapata ajira, jambo zuri kabisa, yaani jambo zuri, sio baya, jambo zuri kabisa. Lakini je, dini itabaki hivi ilivyo sasa? Sasa hivi kinachousimamisha Uislamu, pamoja na kwamba Waislamu ukiangalia Uislamu kwanza wenyewe wapigwa vita, Waislamu wengi hawana lillahi, wanachangia kuubomoa Uislamu. Waislamu wanashiriki kwa udhaifu sana katika maendeleo ya Uislamu, ndio hali ilivyo sasa hivi. Lakini pamoja na hivyo, Uislamu bado una nguvu, bado wanazaliwa wanazuoni, bado wanazaliwa watu wema. Kinachofanya ikawa hivyo ni kwamba kuna watu hao wanasomesha dini kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, wanaihudumia jamii katika ilmu na katika malezi kwa kutaka jamii itengemae, si kwa jingine. Hata kama mtu apewe mshahara, lakini utakuta amesimama anasomesha na anapambana. Lakini sasa ikishakuwa sasa watu wote wana fursa ya kuingia kwenye mshahara, watu watasomea mshahara sasa. Hata hizi madrasa hizi za umma zitakufa hizi kama hatutosimama imara. Kinachotakiwa ni kwamba watakaojaliwa kuingia huko kwenye masomo hayo ya vyeti yatakaowafanya waingie kwenye payroll, Yatakawafanya waajiriwe hata na shule za binafsi ambazo zinalipa vizuri, waingie wakafanye kazi, ni sehemu ya ajira, ingawaje pia wasiweke maslahi mbele, wasimame bismi rabbika. Lakini huku bado hizi madrasa hizi zipiwe nguvu, bado zipewe nguvu. Na binafsi najiweka wazi kabisa kwamba sikubaliani na habari ya kwamba katika madrasa zetu sasa tuziweke hii, tuzisajili hizi, haya masomo haya, tuchangamkie hii fursa, tuzisajili ili vijana wetu wakimaliza kusoma humu waweze kwenda kuwa wafanye mtihani wa taifa wakaajiriwe. Hilo mimi hapana, siliungi mkono. Kwa nini? Tutapoteza mwelekeo. Kila atakayekuja mahali kama Shamsulmaarif atakuja soma, kwa sababu ni katika vituo vya mitihani vilivyosajiliwa. Akishasoma kama ni ya Kiswahili, Kiingereza na Kiarabu, labda na Islamic na history, anakwenda darasa iliyo mbele yake, kama ni jamia ni wapi, university. Akishamaliza university anangoja ajira, anaajiriwa huku tena mupate. Kwa kila atakayepita pale atakuwa hivyo. Walimu wa mwisho tutabaki kuwa ni sisi. Na tukiajiri hawa wanaotoka university waje wakae pale sasa, watakuwa wanasomesha wapate hizo hela. Lakini sio kama sasa, kama watasomesha wapatikane watu wa kulea kidini, wa malezi ya dini. Sio kweli kwamba ikibaki tu wanaosoma mashuleni hayo masomo ya dini wategemewe wao. Hiyo sijui, labda pengine upeo wangu mfupi, lakini siamini kama nina upeo mfupi kiasi hicho, ila tu sidhani kama kuna mwenye kuona mbali. Ni wachache wenye kuona mbali watakaoyaelewa maneno haya. Huu sio upeo mfupi, ni mrefu sana, lakini wanaoona mbali kama hivyo ni wachache wanaonielewa, ila watakuja kunielewa baada ya miaka mingi mbele inshallah. Kama niko hai nishakufa, lakini nitakuja eleweka. Nadhani hii yarekodiwa itabaki tankifa. Hapo ndo watu wanakuja kusikiliza hizi, wataona nilikuwa nakusudia nini. Yaani sasa hivi hata kukieleza kile ninachokikusudia napata ugumu na kisherehesha namna gani. Lakini si kwamba napinga kwamba serikali kuingiza mtaala wa dini katika mtaala wake kuingiza somo la dini ya Kiislamu. Sipingi kuwa ni tahasusi ipo, kwamba wapo pia wataalamu wa dini ya Kiislamu na wanasomesha shule, wanalipwa mshahara na serikali. Hilo si shida, ni zuri, itatusaidia kwa kiasi fulani. Lakini ninachokizungumza mimi, hizi madrasa hizi zisije zikafa, au tusije tukaambiwa kwamba sasa maendeleo tuzisajili madrasa zetu ziwe ni vituo sasa vya kuweza kufanyia mitihani, ni shule za sekondari kifupi chake, ili watoto wanaokuja soma huku nao waweze kujiunga na vyuo vikuu, kwa kuwa wamefanya mtihani wa taifa, wajiunge na vyuo vikuu. Wakitoka kule ndo waje wasomeshe kwenye mashule walipwe, ndo waje wasomeshe kwenye hizi shule zetu tuwalipe. Tukenda hivyo tumekufa kifo cha mende. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika wenye kusikia maneno na kuyatenda yanayotakiwa kutendwa na kuyawacha yanayotakiwa kuachwa. Wal kamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.